Nichukue fursa hii nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika shughuli hii ya ufunguzi rasmi wa bohari ya mafuta hapa Mangapwani. Pili, ni washukuru watendaji wote wa wizara inayohusika kwa kazi kubwa wanayoifanya na kwa maandalizi mazuri ya shughuli yetu ya leo. Kipekee ni washukuru mwenyekiti wa bodi na watendaji wa ZURA, viongozi wa vyama vya siasa, kamati za ulinzi na usalama za mkoa na wilaya. Niwashukuru kampuni ya United Petroleum kwa kutuonyesha njia. Nasema kutuonyesha njia kwa sababu tunakusudia kampuni zote zinazofanya biashara ya mafuta ziwe hapa. Tutakuwa tuna bandari hapa ya mafuta ambayo ndugu zetu United Group ndo wameanza. Tunaambiwa hapa bohari hii inaweza kuhifadhi lita milioni 21. Sisi hata kwenye upande wa mafuta hatukusudii kwamba mafuta yanayoletwa hapa yawe ya Zanzibar peke yake, kama alivyosema mtendaji mkuu hapa aliotoa risala. Tunakusudia sasa mafuta yatoke Zanzibar kwenda nchi nyingine ambazo hawana bandari. Hiyo maana yake ni nini? Maana yake hata kwenye eneo la mafuta hapa Mangapwani pawe ni transshipment. Kwa hivyo ni mategemeo yangu tukikamilisha kazi hii tutakuwa tuna gati maalum kwa ajili ya mafuta na gesi. Tutakuwa na uhifadhi wa matenki kama haya kuanzia hapa mpaka mwisho wa eneo hili, ili Zanzibar iwe ni sehemu inayohifadhi mafuta na gesi kwa kanda nzima ya Afrika Mashariki na Kusini.